Mawaziri mliopo hapa mkiongozwa na waziri wa elimu, nilijua tulikuwa tuwe na waziri wa kilimo, lakini waziri wa nishati, watu wa wizara ya afya na wengine, viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali mliopo hapa, mwenyekiti wa bodi mzee wangu Jaji Mihayo, mtendaji mkuu wa Vodacom, watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mimi ni katika wale ambao wana furaha sana asubuhi ya leo, na mimi naamini wote katika ukumbi huu tunafurahi kuona nchi yetu ikiwa imepiga hatua kubwa sana leo. Tumeingia katika orodha ya nchi chache duniani ambazo zimepiga hatua kubwa katika maendeleo haya ya TEHAMA. Tanzania na sisi leo tumo. Ni wakati mzuri na wa kusisimua sana kuwa hai, na ni heshima yangu kubwa kuweza kuhudhuria shughuli hii kubwa ambayo inaweka alama ya kazi kubwa ambayo inaweza kufanywa na TEHAMA katika dunia. Kizazi hiki tuna bahati sana, bahati ya kushuhudia na kuona maendeleo ya teknolojia ambayo wengi wetu hawangeweza kufikiria kwamba teknolojia ingeweza kutufikisha hapa tulipofika. Kama alivyosema mwenyekiti wa bodi, nilikuwa mbali kutoka hapa. Kwa wakati ule ilikuwa ili tuongee ningelazimika kuja hapa, lakini teknolojia imenileta hapa kutoka nilipokuwa na mkaniona kama vile niko hapa. Ni wakati kwa kweli wa kufurahia, wa kusherehekea mafanikio haya makubwa. Teknolojia na ubunifu umetufundisha ukweli kwamba teknolojia inaweza kuunda mustakabali bora wa kizazi cha sasa na baadaye. Technology and human spirit can create a better future for all of us. Na ndio maana sote tuko hapa kukaribisha mapinduzi ya kidigitali ambayo yatakuwa mageuzi makubwa kabisa katika nchi yetu. Wakati nikiongea na nyie nilisema this is going to be a game changer of how we live, of how we do our things. Na sisi tumeungana na sehemu ya dunia ambayo wameweza kufanya hili. Mabibi na mabwana, nianze kwa kuwapongeza Vodacom Tanzania. Hongereni sana kwa kuweka Tanzania katika ramani ya nchi chache barani Afrika zenye mtandao wa 5G, tukiwa tumetanguliwa na Botswana, Misri, Ethiopia, Gabon, jirani zetu wa Kenya, Lesotho, Madagascar, Mauritius, Nigeria, Senegal, Seychelles, Afrika Kusini, jirani zetu wa Uganda na Zimbabwe. Hii inadhihirisha uongozi na umahiri wenu katika sekta hii ya mawasiliano. Hongereni tena Vodacom. Aidha, kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali ambayo imedhamiria kujenga mazingira rafiki kwa maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano hapa nchini.
Presentation in your mind massive in digital how
Dhamira hii imetokana na ukweli kuwa maendeleo katika teknolojia ya mawasiliano au TEHAMA yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii zetu. Mabibi na mabwana, leo hii Vodacom Tanzania wanaonyesha jinsi gani sera hii inavyoweza kuzaa mafanikio. Tunakumbuka kuwa Vodacom wamekuwa mstari wa mbele kuleta huduma na huduma bunifu kwa kutumia uwezo wao wa kiteknolojia. Mifano michache ni pamoja na huduma iliyozinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais, huduma ya Mama, ambayo kwa hakika imeonyesha mafanikio makubwa ya kuokoa maisha ya wanawake na watoto hapa nchini. Lakini sote tunakumbuka matumizi ya M-Pesa jinsi yalivyochangia kwenye financial inclusion ya nchi yetu. Unaweza kufikiri kwa wale wanaotumia huduma hii Ikikatika kwa nusu saa hali itakuwaje? Lakini kuna mkulima na huduma zingine ambazo zimegusa sekta zingine za elimu, za afya na maendeleo mengine, na jinsi zilivyoleta mageuzi katika sekta hizo. Serikali kupitia wizara ninayoiongoza inaunga mkono kwa ukamilifu sekta binafsi na mfumo wa teknolojia ya uvumbuzi, kwa sababu tunajua kuwa teknolojia kama vile mtandao wa vitu, yani Internet of Things, akili bandia, artificial intelligence, na kujifunza kwa mashine, teknolojia ya blockchain, mtandao wa 5G, roboti na kompyuta zinaongezwa katika kutoa masuluhisho na kusaidia nchi kufikia malengo yake ya maendeleo. Kwa hivyo leo tunaunga mkono kikamilifu maendeleo haya tunapozindua rasmi kibiashara, yani market launch, teknolojia hii ya 5G hapa nchini na upatikanaji wa mtandao wa kasi. Kampuni ya Vodacom Tanzania inazidi kuongoza tena katika ubunifu wa huduma na teknolojia hapa nchini, na ni matumaini yangu kwamba wengine watafuata na kuja na kasi hii. Mabibi na mabwana, teknolojia hii itakuwa na manufaa katika sekta zote za uchumi na kijamii nchini, hivyo kuleta maendeleo na mageuzi kwa Watanzania wote, hususani tukianzia kupeleka Tanzania ya uchumi wa kidigitali. Napenda kusisitiza hoja hii, teknolojia mpya inayozinduliwa hapa leo itakuwa na nafasi ya kuleta mabadiliko makubwa ambayo yataleta matokeo chanya katika nyanja nyingi za shughuli za kiuchumi na kijamii kulingana na matarajio ya nchi yetu na kujenga Tanzania ya uchumi wa kidigitali. Kama nilivyosema, teknolojia ni mtambuka, inanufaisha sekta zingine kama vile nishati, madini, ujenzi na viwanda, kilimo, afya, elimu na usafiri, lakini pia kuongeza kasi zaidi ya huduma za serikali mtandao. Haya yote yanakuwa ni maeneo ambayo serikali ya awamu ya sita inayapa kipaumbele, sambamba na Tanzania ya kidigitali ambayo yote yanatiliwa mkazo na nia yetu ya kuboresha maisha ya watu wetu na kutengeneza fursa za ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake. Serikali hii imekuwa ikiweka nguvu zake katika miradi na mipango kadhaa kueneza mawasiliano nchini, ikiwemo upanuzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, mradi wa Tanzania ya kidigitali pamoja na mradi wa mfumo wa anwani za makazi. Tunafurahi sana kuona makampuni binafsi ikiwemo Vodacom yakiweza kutumia fursa na rasilimali hizi katika kuziongezea thamani.
Halo.
Teknolojia ya 5G ni njia moja itakayoongeza ufanisi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa kuwezesha watumiaji wake kufikia kasi ambayo ni moja wapo ya malengo makuu ya serikali katika uwekezaji mkubwa katika mkongo huu.
Eh, boss, niambie.
Uzinduzi huu ni sehemu ya kutimiza ndoto zetu. Takumbuka wakati nilipokuwa naongea na nyie, niliwakumbusha tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu 2022, wakati nawasilisha mapendekezo ya bajeti ya wizara yetu bungeni, nilitoa ahadi kwa dunia kwamba Tanzania mwaka huu wa fedha tutaanzisha huduma hii ya 5G. Vodacom wametuleta na kuzifanya ndoto hizi leo zinatimia. Ninawashukuru sana sana kwa niaba ya serikali, na naomba nifikishe salamu hizi za Mheshimiwa Rais kwenu. Nakumbuka alikuwa awe na sisi, amekuwa na vikao vingine, akanituma kumwakilisha. Anawashukuru sana kwa kuipeleka Tanzania kwenye ramani hii ya dunia. Mtakumbuka Rais Samia wakati akihutubia dunia kutoka Dubai kwenye Dubai Expo alisema Tanzania is ready to take off. Nyinyi mmechangia kwenye ndoto hiyo. Thank you. Asanteni kwa kutimiza na kutengeneza mazingira haya mazuri. Kwa ujasiri naweza kusema Tanzania, we are ready to take off. Mungu ibariki Tanzania na kazi iendelee.
Yetu, moja ya changamoto kubwa ya kisera ambayo ni tofauti pengine na majirani zetu ni kumekuwa na mjadala wa kuwa na sheria ya data protection. Ni jambo kubwa sana kama tunataka tuwe salama kwenye mchakato mzima wa 5G na teknolojia zingine, generations zingine zote, 4G na zingine, katika mabadiliko haya ambayo yanatokea, kwamba leo kwa sababu ya teknolojia tunaweza kukusanya taarifa nyingi sana. Nani anakusanya? Anazichakataje? Anazitunzaje? Anazitumiaje baada ya kuzipata? Nadhani hii ni changamoto kubwa. Hata hao wawekezaji ambao watakuja kuwekeza kwenye TEHAMA wanahitaji kukuta mazingira mazuri, kuna sheria na kuna framework ya kuhakikisha takwimu mbalimbali na data mbalimbali zinazokusanywa ziko salama. Kwa hiyo habari njema tu ni kwamba tuko hatua za mwisho za mchakato wa kutunga sheria ya kulinda taarifa binafsi, the so-called data protection and privacy ya nchi yetu. Ila kwanza tukiimaliza tutakuwa mahali pazuri. La pili, Mtamalike amezungumza na wengine wamegusa hapa, affordability ya devices. Ni kweli kwamba tukiweka structure nani infrastructure hizi, kama hatuwezi kuwasaidia watu wetu waka afford kupata devices ambazo zitasaidia kutumia hizo infrastructure, bado pia patakuwa na changamoto. Sasa hili nadhani ni jambo la Afrika nzima. Hata ukiangalia hizi nchi ambazo wamesha introduce teknolojia hii bado wanahangaika na affordability ya devices. Sasa ziko efforts kadhaa zinafanyika, lakini wito wangu kama serikali, na nimekuwa nikisema kwamba watoa huduma na hasa makampuni ya simu na Vodacom hapa mpo, lazima tukae tutengeneze skimu ambazo zitasaidia watu wetu ku afford hizi devices ili waweze kutumia hii teknolojia. Kama wenzetu wenye uchumi mkubwa, nenda Marekani, Uingereza, wapi, wanazo hizo schemes. Unaenda dukani, unachukua simu, unailipa kwa mwaka mzima. Kama wanaweza kutengeneza hizo, kwetu sisi nchi za kwetu hizi ambazo bado zinaendelea, nadhani mahitaji hayo ni makubwa zaidi. La mwisho ni hii hoja iliyozungumzwa ya affordability ya hizo data zenyewe, sasa kwamba kuna infrastructure, nina devices, lakini je, purchasing power yangu inaniruhusu kulipia hiyo data yenyewe? Sasa hili lina changamoto zake na ni mjadala mkubwa hapa nchini, nyie ni mashahidi. Lakini kama serikali kila baada ya miaka 4 tunafanya mapitio ya kuangalia uwekezaji umefanyika kiasi gani, tunachukua zile factors ambazo zinatupa bei ya data itakuwaje katika nchi. Tuko katika mapitio hayo, halafu tuone tunakwenda wapi. Lakini hapa lazima niwe mkweli, wakati mwingine tukitaka huduma bora lazima tuangalie namna ya kuzilipia hizo huduma bora, kwamba zitakuwa tu za bure kabisa hivi. Unataka kwenda Dodoma, kuna kupanda ndege ukatumia saa 1, kuna kupanda basi zuri fulani ukatumia masaa 5, na kuna kupanda ICE ukatumia masaa 8. The choice is yours. Sasa tukitaka huduma bora lazima tujenge mentality ya kwamba tuwe tayari kulipia. Nilikuwa namtania jaji hapa, ukija Mlimani City hapa unataka kuhudumiwa Mlimani City na AC na nini, you have to pay more. Lakini ukitaka kwenda mahali ambapo unakuta kumepangwa tu barabarani, unachomwa jua na kila kitu, you have to pay less. Sasa hii kidogo itatupeleka taratibu. Nasikia wenyewe wanasema, wanagomba, wanafanya hivi, lakini huu ukweli lazima usemwe, na mimi hulka yangu kusema ukweli. Wanasiasa wakati mwingine tunataka tuweke tupambe pambe maneno, lakini kwenye hili ni vizuri tukaambiana ukweli. Kama tunataka huduma nzuri, let's go for it. Tulipie huduma nzuri alafu tuende. Nadhani haya machache yakirekebishwa, inawezekana tukasonga mbele pamoja. Asante sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.